DCP Rigathi Gachagua ameituhumu serikali kwa kuwadanganya Wakenya kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta, akisema si matokeo ya mzozo kati ya Marekani na Iran bali ni maslahi ya kibinafsi kwa washikadau wa mafuta. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amemjibu Gachagua akimtaja kuwa ametoa kauli za kupotosha umma kuhusu nyongeza ya bei ya mafuta. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemshambulia vikali Rais William Ruto kufuatia kuongezeka kwa bei ya mafuta, akidai kwamba nyongeza hiyo halihusiani na vita vya kimataifa bali ni maslahi ya kibinafsi kwa washikadau wa sekta ya mafuta.
What we having as a problem in Kenya is where the president of the country is a businessman who doesn't care about his people and has decided to make profit out of his people. And that is the crisis that we are facing.
Akizungumza katika uwanja wa JKIA alipokuwa akiondoka nchini kuelekea Uingereza, Gachagua alisema baadhi ya watu serikalini wanajipatia faida kupitia kiasi na kumuumiza Mkenya wa kawaida, akitoa mfano wa mataifa jirani ambapo bei ya mafuta haijapanda kwa kiwango kikubwa.
Today as we speak, in Kenya petrol is 214 Kenya shillings. Diesel is 243 Kenya shillings. Our neighbors here in Uganda who bring their fuel through Kenya from Mombasa by road, which means their fuel is supposed to be higher than Kenya's. A liter of petrol in Uganda is 188 Kenya shillings.
Aidha, Gachagua amesisitiza kwamba makubaliano ya ununuzi wa mafuta kutoka serikali moja hadi nyingine ama G2G yalipaswa kumfaidisha Mkenya wa kawaida, lakini mafuta yaliyoko sokoni si safi na huenda yakaharibu injini za magari.
Sulfur, when it is exposed to the environment, turns into sulfuric acid, and that is not good for our engines. All these cars that are using this fuel, in the next 5-6 months, they'll start having what you call a slow knock in the engine. And if you push them more, they'll have a full knock.
Hata hivyo, waziri wa Kawi Opiyo Wandayi anamtaka Gachagua kukoma kumuhusisha Rais William Ruto katika suala la bei ya mafuta, akisema iwapo ana malalamiko anapaswa kumkabili kwenye debe mwaka 2027.
This obsession with President Ruto is sickening. You cannot as a man continue to cling on the name of a fellow man day in, day out.
Wandayi wakati huo huo amesisitiza kwamba serikali itashughulikia nyongeza hiyo. Na hayo yakijiri, katibu wa COTU Francis Atwoli amewataja Gachagua na mbunge Ndindi Nyoro kama wachochezi wakuu katika mjadala wa mafuta.
Because kukifika kwa kura watashindwa na watasema kura imeibiwa na watu wanaanza kupigana. Juzi hapa Emurua Dikirr walisema tunaenda kuchukua, tunaenda kuchukua. Utachukua kura Emurua Dikirr, na hiyo ni jikoni ya mwenye nchi.